Yep. Crypto people. Mambo vipi? Ya, siku ya leo nataka kutoa elimu kuhusiana na future market, jinsi gani ya kuweza kutrade kwenye future market. Future market inapatikana wapi? Ya, na strategy za future market. Ya, how to deposit hela kwenye future market na vitu kadha wa kadha kwenye future market. Kwanza kabisa future market inapatikana kwenye application ya Binance ambayo ni hii hapa, ambayo itaonekana kwa mfumo huu hapa. Hii application unaweza ukaipakua kutoka kwenye Play Store, Google Play Store, au kwa wale wanaotumia iPhone ni kwenye App Store ambayo wanatumia iOS kwenye App Store. Ukisha download application ya Binance direct utaifungua. Ya, ukifungua application yako ukishajiregister, application yako itakuwa inaonekana kwa staili kama hii hapa. Application ya Binance ina vitu vingi sana. Ina vitu vingi sana. Mfano hapa chini kuna market, kuna trades, kuna future, kuna risk. Sisi ambacho kitu tutadili nacho, tutadili na future. Hii hapa. Sisi tutadili na future kwa sababu ina vitu vingi. Lakini taanza na jinsi gani ya kuweza kufungua akaunti ya future. Uta click sehemu imeandikwa future. Ya, mimi kwa nishafungua, itakuletea jinsi ya kuangalia demo video kwenye hii future market. Itakuonyesha demo videos kwenye future market. Utaiangalia ile demo video, itakuwa inatoa maelekezo machache sana kuhusiana na jinsi gani ya kuweza kutrade kwenye future. Haya. Hii hapa ni demo account. Kwa itakuelekeza jinsi gani ya kuweza kutrade future ambao demo account ambayo watakupatia wao Binance direct. Ukishaangalia, ukishamaliza, kuna quiz watakupatia kwa sababu mimi tayari nishafanya. Kuna quiz watakupatia, hiyo quiz utajaza majibu tu ya yoyote ambayo utaona unaweza kujaza, utaweka, watakupatia yale majibu ya kwa wao, utakuwa unajisahihisha. Ile pia inakusaidia wewe kujua vitu vingi kuhusiana na future. Ukishajisahihisha maka utakuruhusu uweze kutumia future. Kitu cha kwanza kwenye future market itabidi uweze kudeposit hela yako. Jinsi ya kuweza kudeposit hela na itakuwepo, utabonyeza hapa. Hapa ilipoandika, mimi kwangu nimeweka kuna kiasi kidogo sana huko. Hii ni platform ambayo natumia kufundishia. Kuna 0.1 humo kwa market, utakliki hii sehemu, utakliki hapa. Ukisha click ya, ukisha click hapo itafunguka, itaonekana kama hivi, itaonekana kama hivi. Kwa pesa zako lazima zitabidi ziwe kwenye spot wallet. Naamini watu mnajua kuhusiana na spot wallet, na spot wallet nishafundisha kwa awali spot wallet. Kwa pesa yako itakuwepo hapa, itakuwa inatoka hapa kwenye spot wallet na kuelekea kwenye USDT future. Kwa hela zako itakuwa labda ni USDT kwenye spot wallet, utazamishia kwenye USDT future, ambapo unaweza kukaa kwenye Binance spot wallet ukazamishia kwenye Binance, kwenye BNB inamaanisha ya future, au coin yote ambazo labda coin ambazo tunasema ni zile core coin, zile coin kubwa, kuna Ethereum, kuna BNB, kuna USDT, Tether, hivyo utazamishia kwenye future. Lakini ni nzuri sana zaidi ukatumia BNB, ukatumia ama ukatumia USDT. Sana sana USDT nita suggest sana itumike. Hivyo basi. Kwa utaweka hapa, utaweka kiasi cha iko unachotaka kukisafirisha, kukitransfer kutoka kwenye spot wallet kuja kwenye future. Kwa mfano una dola zako kule labda 100, unazamishia huku zote 100, utaandika, utaweka maximum, uta click hapa kwenye max, hela zako zitakuja, ama sio maximum, uta click hapa, utaweka kwa kiasi labda cha dola labda 34 au dola 300, umeona. Uta click okay. Baada ya hapo utatransfer hizo fedha. Kwa Kwa sasa humu sijafanikiwa kuweka hela, japo nataka niweke kiasi kidogo ili niweze kuwafundisha, nimeshindwa. Ya, agent wangu kidogo hayuko mtandaoni sasa hivi. Ya, hivyo hapo utabonyeza hapa chini kwenye transfer. Yep. Utaweza kuclick hapa chini kwenye transfer, utakuwa usha transfer pesa yako kutoka kwenye spot wallet kwenda kwenye future. Pesa yako direct itakuja kuonekana hapa, kiasi kinachosoma kitakuja kuonekana hapa. Hapo ndio kiasi chako ambacho kitasoma, ambacho kama dola 30, dola 100, dola 10, ya kitasoma hapo. Utakuwa umefanikiwa kudeposit hela yako. Sasa how to trade future markets. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza kabisa kwenye future market, jinsi gani ya kuweza kutrade, kuna vitu vya kuweza kuviangalia. Kitu cha kwanza kabisa itabidi uje kuangalia hapa market yako inasema ikoje hapa. Kitu cha pili utakuja kuangalia margin level inasoma ngapi. Mfano hapa imesema kitu cha kwanza utakuja kuangalia hapa isolated yako hivyo inasoma ngapi hapa. Hiyo ndio kitakuwa kitu chako cha kwanza. Kitu cha pili nimesema utaangalia isolated leverage, I mean leverage ya market yako itakuwa ni ngapi. Kitu cha kwanza kwa maana yake uta click isolated, itakuwa imekaa kwenye close. Kitu ambacho utakiwa kukifanya wewe, utaitoa kwenye close na kuileta kwenye isolated. Maana yake utaitoa hapa, utaileta hapa. Kwa maana yake button yako utaiclick hapa kwenye isolated, then uta confirm. Ukisha confirm direct itakuja kukuonyesha hapa, itakuonyesha hapa kwamba iko tayari isolated. Kwa nini nimesema utofauti wa isolated na close? Close maana yake utakuwa unatumia kiasi chako chote cha fedha ambacho kipo kwenye wallet ya future kwenye kutrade hiyo market kwa muda huo ambao utakuwa umeingia. Wakati isolated utakuwa unatumia kiasi ambacho tu umeingia kwenye market muda huo ambacho unatumia kukitrade. Unaweza kawa mfano na dola, unaweza ukawa na dola 100, lakini usitaki kuzitumia dola zote 100 kwenye kutrade. Labda ukaingia na dola 30 market, ukaingia na dola 30 market. Kwa hiyo isolated itakufanya wewe uweze kutrade kwa kutumia dola 30 tu, hata kama ikitokea umefika kwenye stop loss au umeingia kwenye liquidation, itafikia kwenye dola 30 tu, haitofikia kwenye dola zako zile 70 nyingine zilizobakia, haitotumia kiasi chochote. Ila ukitumia close market utatumia dola zako 100 zote zitaweza kuwa liquidated. Kwa hiyo ndo tofauti. Kwa hiyo mimi na suggest uweze kutumia isolated. Sawa. Kwa kitu cha pili kukifanya kwenye ni hapa kuangalia leverage level. Hapa nipo hapa kwenye leverage level. Hapo uta click utakuta leverage inaweza ikawa umepewa kwenye 20 ngapi ngapi vyovyote. Na suggest jamani, ukiingia future na kazia hapo, ukiingia future na kazia, kama wewe bado sio professional ku trade future, hutakiwi kutumia leverage kubwa, inabidi utumie leverage ndogo. Naelezea hapa faida za leverage. Leverage yako utumie kwa kisha isizidi 10. Leverage tumia kwenye 5 mpaka sana sana tumia kuanzia si kwenye 1 mpaka 5 hapa. Ila nzuri sana kutumia 5 kwa sababu utapata profit, afu pia ni risk management nzuri. 5 hapo kwenye 5 hapo 5. Hiyo ni leverage nzuri kwa ambaye ni beginner. Haya, nataka nitoe maelezo kuhusiana na hiyo, sorry, na hiyo leverage, kwamba ukitumia leverage kubwa tunasema unatumia kiwango kidogo cha fedha kuweza kuingia kwenye unatumia kiwango kidogo cha fedha kuweza kuingia kwenye market. Wakati ukitumia leverage ndogo unatumia kiwango kikubwa cha fedha kuweza kuingia kwenye market kupata the same profit ambayo ungetumia kiwango kidogo kwenye leverage kubwa ili kuweza kupata profit. Lakini ukiwa na leverage ndogo utatumia kiwango kikubwa kuweza kupata the same profit ambao ungetumia kwenye kiwango kidogo cha fedha ambacho ungetumia leverage kubwa.
Kwa utatumia leverage ndogo, lakini kuna riski kubwa sana kutumia leverage kubwa, kwambia the higher the risk the higher the profit, lakini the higher the risk the higher the loss. Kana kwamba ukitumia leverage kubwa unaweza ukaingia na dola 10 ukapata profit ya dola 2,000 kwa leverage ya 125, lakini pia ukaingia kwa leverage ya 5 kwa dola zako labda tuseme dola 1,000, ndo ukaja ikapanda kwa asilimia zile zile za kwa market ambayo ulikuwa umeingia ile ile kwa leverage ndogo, maana utatumia pesa nyingi sana ili uweze kupata ile profit 2,000. Nitaionyesha hii kwenye calculator jinsi gani ya kuweza kucalculate hivyo, lakini kitu cha muhimu hapa ni kutumia leverage ya 5. Na nasisitiza tumia leverage ya 5, usivuke 10, 5, 6, 7, usivuke 10, ila nzuri sana kutumia 5, utaconfirm. Yeah, hizo ni step za kwanza kabisa kwenye future. Ukishaweza hapo utakuja kuchagua pair, ni pair gani ya jinsi ya kuweza kutrade. Pair zipo nyingi hapa, ndipo utakapobonyeza kuangalia pair, uta click hapo. Pair zipo nyingi. Unaona mimi kuna zile favorite or pairs, pair ziko nyingi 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 sana. Kuna pair ya Bitcoin na Ethereum, Bitcoin na USDT, Ethereum USDT, hapo hivyo Litecoin USDT, XRP, BCH USDT, zipo nyingi nyingi nyingi, TRX, Link, kuna hiyo Link, kuna XLM, kuna ADA USDT, kuna Doge, zipo zote zote zote, zipo nyingi sana. Ya, kwa mimi hapa napendelea kutrade kwa kutumia hii hapa Bitcoin USDT au hii hapa BCHU USDT. Lakini kuna watu wengine huwa wanapendelea kutrade kwa kutumia hizi coin ndogo ambazo zenyewe zilikuwa zina shoot. Mfano coin ikiwa inapanda huwa inapanda sana, umeona hapo, coin ikiwa inashuka inashuka sana kuliko hizi coin kubwa. Lakini coin hizi kubwa kidogo zinakuwa na uhakika mzuri kwa wewe ambaye ni mgeni. Ukishapata elimu vizuri utakuwa unatradia hizi coin ndogo ndogo. Lakini kama huna uhakika kwa utatradia coin hii hapa au hizi nyingine hizi kubwa kubwa, zipo nyingi, hata hii Ethereum au hii hapa au XRP. Sema ni vizuri sana kuambia unajifunza unatradia kwa kutumia Bitcoin na USDT pair. Ukishachagua pair yako utakuja kuangalia analysis kwanza kwenye market. Huku kwenye analysis kwenye market ndio nilikuwa naelezea kwenye analysis ya kwenye market kuna candlestick, lazima uzijue candlestick analysis, kuna lazima ujue kuna trending lines, kuna trend zones, hivyo vitu vipo vingi, kuna indicators. Naamini mtu mpaka unakuja kwenye future utakuwa unajua indicators. Yeah, you assume that you know indicators. Indicators ziko nyingi sana. Indicators ziko nyingi nyingi sana. Indicators hizi hapa kuna MA ziko huku chini. Sorry. Indicators hizi hapa. Hizi ndio ni indicator. Kuna RSI, kuna hii hapa. Ya, jinsi ya kuzipata hizi indicators utakuja kuclick hapa. Ya, hapa ukisha click kwa kuonyesha jinsi ya kwenda kuclick, uta click hapa. Ukisha click hapo itakuletea, yep, indicators. Yeah, indicators. Ya, uta click indicators, utaletewa indicators zote hizi hapa. Ni moja ya indicators, yaani indicators zote ambazo zipo. Kuna hii hapa moja, mbili, tatu, hizi sub, lakini zile indicators kuna main zenyewe, kuna MA, kuna MO, kuna BOL, ambazo hizi indicator ukishazi click utazikuta huku. Utaweka indicators kwa rangi, utachagua hivyo. Ni settings za kawaida tu ambazo ni wewe unavyopenda. Kwa hizo indicator ukishaziweka direct utazikuta ziko hapa down na kuonyesha hizo indicators za market. Hizi hapa kwenye share, kuna hii hapa ni moja ya indicator ya, sorry, hii hapa, hii hapa RSI ya hivyo, ziko indicator nyingi hizi. Kuna hii hapa, hizi indicator zote zitakusaidia wewe kuweza kutrade future. Sasa ili uweze kutrade future, kwanza Usikurupuke. Ukishaweka pesa yako usikurupuke kuingia kwenye market kwa sababu ushaona yanaweza hivi na hivi. Ah, no, inabidi uangalie analysis kwanza. Uzijue analysis, kuna na hizi time frame uzijue vizuri jinsi gani ya kuweza kusoma market. Kwanza analysis ya kwanza lazima ujue time frame ya market. Hizi hapa kuna 15 minutes, 1 hour, 4 hours na 1 day. Na kuna more hii hapa. Unaweza kaangalia 1 weeks, 1 month, 1 year, yeah, and more more. Hivyo. Kwa hiyo ukishajua kwenye figure yako kwanza ujue kwenye kuzoom in na kuzoom out. Figure yako kwenye 15 minutes haitaonekana vizuri. Hii kwenye 15 minutes huwa tunatumia kutrade tu. Lakini ukitaka kujua analysis huwezi kuangalia analysis kwenye 15 minutes kwa sababu unaweza ukiangalia kwa mfano kama hapa kwenye 15 minutes inakuonyesha kwamba soko linaenda kupanda. Trend lines inakwambia soko linaelekea juu. Soko linakwamba linapanda. Hii ni 15 minutes. Lakini sasa kumbe soko linaweza kaa na trend line ya kwenda down. Kwa utakuja kwenye 1 hour ili uweze kuona soko kwenye clear. Clearly tunasema. Utakuja kuangalia kwenye 1 hour. Uta zoom in. Ya, na ukiangalia kwenye 1 hour ndio hicho nilikuwa nakielezea kwamba soko hapa inakuonyesha soko linaenda down. Soko linaelekea down. Kwamba kwenye 15 minutes soko linaelekea up. Kwenye 1 hour soko linaonyesha kabisa kwamba linaelekea down. Japo limeresist kwamba hapa sasa linaanza kwenda juu. Ila huwezi kuona pia clear kwamba ile soko ni kweli linaenda juu au linarudi chini. Kwa hiyo lazima ujue trend lines strategy, ujue trend zones za kuweza kutrade kuingia na kutoka. Hizo nimesema nitazielezea. Sasa hivi nataka nielezee juu juu, nitazielezea kwenye episode inayofuatia. Very well. Yeah. Hapa inaonyesha vizuri kabisa market iko kwenye trend line ya aina gani. Ukirudi nyuma candlestick za zamani ukiangalia price imetoka 41,000 ikaja 36,000, sasa hivi iko 32. Kwa ukiangalia market inaenda down. Japo haionyeshi. Pia ukitaka kuangalia clear zaidi unaweza kuja kwenye one day ukaiona vizuri, ila kwa strategy ninazotumia mimi ni vyema zaidi ukiwa unatumia trend lines za 4 hours na 1 hour. Mfano hapo ukiangalia kwenye one day inaonyesha kabisa kwamba market jinsi ilipotoka, kwamba market imetoka huku juu inaelekea huku down. Yep. Kwa utarudi hapa kwenye 4 hours. Ukishajua kwenye 4 hours, ukishaangalia analysis zote ambazo nyingine nitazielezea kesho kwenye 4 hours, nitazielezea kwenye episode inayofuatia. Hapo ukishajua kwenye 4 hours kwamba market sasa hivi inaelekea wapi, market inaelekea wapi, utazoom kuangalia vizuri hii candlestick inafunga wapi. Hizi 4 hours kuna watu hawaelewi 4 hours, kwa nini 4 hours, kwa nini 15 hour, and kwa nini 15 minutes, kwa nini 1 hour? Kwamba kila candlestick moja, tukisema kwenye 4 hours, kila candlestick hii moja, candlestick moja inafunga ndani ya masaa 4. Ndio maana ya 4 hours. Kwa ukija kwenye 1 hour tunamaanisha kwamba kila candlestick moja hii hapa inafungwa ndani ya lisaa hili moja. Tukija kwenye 15 minutes, 15 minutes, yep, tunasema kila candlestick moja inafunga ndani ya dakika 15. Ndio maana tunasema ukiangalia analysis kwenye 15 minutes na kwa haionekani clear, kwa ni bora ukiangalia kwenye 4 hours au 1 hour, sometimes in one day. Okay. Sasa ukishajua hizo market analysis, kitu kinachofuatia kwenye trade inabidi uende kwenye trade. Ukishajua analysis vizuri, ukazimaster analysis, na lazima uwe mvumilivu kwenye hili. Hutakiwi kukurupuka kwenye kutrade. Uta scroll down. Ukisha scroll down, ukishajua analysis zako vizuri, uta roll back. Hapa ndipo utapokuwa kwenye trading platform yako unaweza trade sasa. Mfano tunasema tunataka kwenye market, tutarudi huku ambapo utabonyeza hapo kuangalia candlestick. Hizi candlestick, ili kujua kuangalia candlestick utabonyeza hapa hapo. Ya, ukisha click hapo itakuonyesha candlestick zako. Mfano sasa tunasema tunataka kuangalia by market, tunaingia kwenye strategy zako, Za kuweza kutrade ambazo utakuwa unaziamini wewe. Itabidi ufanye research na wewe zaidi na zaidi, ambapo humo kutakuwa kuna trend lines, labda trend lines zako, yeah, sorry, trend line yako imetoka labda upward, down, yeah, something like that. Alafu ukaweka na trend zone zako maybe hivi. Tunasema labda sisi tuna market tunaingia mfano, yep, mfano nachukulia mfano, yep, market kwamba inaenda down, nimeshagusa notch mbili, ukaweka hapa support, ukaweka supporting zone yako, ukaweka hapa, ukasema kwa mfano kama hapa soko li break support zone ya kwanza hapa hapa, profit ambapo ilitokea ni ya kwanza. Kwa hii market ikaenda ikapanda, lazima itashuka hapa pia, ikashuka ika break kwamba ikarudi down. Kwa hiyo ninavyosema mfano hapa, mimi nitasema market itakwambia kwamba uweze kubuy, japo trending zone nakwambia inaenda down, kwamba kwa hapo market itakwambia ubuy, utakuja kubuy, lakini utakuja utasell hapa hapa, itakuwa price resistance yako hapa. Kwa maana yake utabuy kwenda up, tutakuja utasell hapa. Ikifika hapa, maana yake ndipo utapo sell. Ikifika hapa ndipo utapotakiwa kusell. Mfano tunaingia sasa, tunasema tuna buy kipindi labda price iko 32,000, au niseme mfano mzuri ambao utakuwa very clear, tutumie chart ambayo ishapita. Mfano mtu tunasema alibuy hapa, sawa, au alibuy hapa, mtu alibuy, sorry, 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 yep, here. Mtu alibuy hapa hapa, huku chart tunasema huku mbeleni kwamba chart huijui. Kwani nisogeze hivi chart, hivyo hivyo, ulibuy hapa, utakuja utasell labda mfano hapa, au huko mbali nasema una sell hapa, sawa. Kwa hiyo utakuja kuangalia naniliu ya, tutakuja kuangalia yeah, sorry, tutakuja kuangalia price yetu tulibuy hapa, labda tulibuy kwenye elfu ishirini inasoma 29,000. Unabuy kwenye 29,000, unasema unakuja kuuza kwenye 35,000 mfano. Kwa hiyo utakuja sasa kwenye market, utarudi nyuma hapa, utakuja tunasema tuna buy, kuna kubuy, kuna long na kuna kushort huko kwenye future, kuna kubuy long na kuna kushort. Yep, sasa jinsi ya kuweza kubuy, jinsi ya kuweza kubuy hapa, kwanza kwenye future kuna kubuy au long hapa, alafu kuna kusell au short itakuwepo hapa. Kwa maana ukiklik hapa kuna kubuy, kusell itakuwa hapa hivi, inakuwa una short hapa. Yep, una sell au una short kutokana na market inavyokuambia kwamba unataka sasa hivi ni kubuy, baada ya kujua analysis unataka kubuy ama kusell. Sawa, si tuna buy mfano tunasema tuna buy kwenye kipindi price labda iko 30,000 ya hapa, au tuingie kwenye market sasa hivi nasema 32,800, utabuy hapa 32,800. Je, unaingia labda na kiwango gani cha fedha? Labda unaingia na kiwango chote au unaingia unanunua Bitcoin labda za 0.05 hivyo. Utakuja kisha press 0.05 market utaweka hapa hapa unataka kununua ngapi, ukishaweka price ya, ukishaweka kiwango cha Bitcoin unataka kununua, then utakuja uta press buy direct hapo hapo ndani ya sekunde 3 mpaka 5 itakuwa oda yako ishakuwa placed kutokana na mtandao. Saa nyingine inaweza kukata sekunde zaidi ya 5 kutokana na mtandao wako jinsi ulivyo, ila kama mtandao uko vizuri ni ndani hata sekunde 2 hadi 5. Yani hivyo inasoma, itakuwa oda yako iko placed, na oda yako ikishakuwa placed itakuja chini hapa hapa itakuonyesha kwamba oda yako opened. Oda yako ikishaingia kwenye position itakuja kukaa hapa Position direct. Kwa hivyo ndivyo itakuja kutokea. Hapa bado sijabuy kutokana na agent nilimwambia niwekee kiwango cha fedha kidogo, hayupo online. Angekuwa ameniwekea ningeonyesha jinsi gani ya kubuy. Kwa video inayofuatia ambao nitarekodi jinsi gani ya kuweza kubuy in real, ambapo nitakuwa nisha deposit pesa humu, jinsi gani za kubuy in real, jinsi gani how to take profit. Kwanza kwenye future nitaelekeza jinsi ya kuweza kutake profit nikiwa na kiwango kamili cha pesa. Kwa sasa hivi vitu vichache hivyo unaweza kujifunza na kuvifanyia practice. Yep, kwa leo tuishie hapa. Asante.